Mwanamke mwenzako huyo hapo jikoni anapika. Wewe kazi kununua chipsi tu na kula. Kupika ah!
Ha? Kwa hiyo mimi ninavyokula chips wewe inakuuma kumbe? Hapo ndo situmii pesa zako. Ingekuwa natumia pesa zako ingekuwaje?
Wewe ni mke wa mtu. Unatakiwa ujue kupika. Au hujui kupika?
Alokuambia sijui kupika nani? Alafu wewe maisha yangu mimi na mume wangu wewe kifurugobe usiwakobe yanakuhusu nini?
Yaani mume wako atoke kazini ndo aje kupika. Yaani wewe kazi kula chipsi tu. Yaani utakuja kuibiwa mume wako alafu uanze kusema uchawi. Kumbe mchawi mwenyewe.
We mama koma. Tena ukome kabisa. Nishakwambia kuhusu maisha yangu lakini hausikii. Mbona yako tunayo lakini hatusemi? Tumeachika hapa. Unalingia ligofu lako.
Siku yatakukuta wewe utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuke wewe nani? Mavi ya kale ya anuki. Unitishi unibabaishi kwa lolote ufurugobe usiwakobe wewe.
Na umri wangu wote unataka ujilinganishe na mimi? Mimi nimekula chumvi nyingi. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sawa.
Karibu.
Asante. Nikupe mangapi leo ndugu yangu?
Mawili.
Mawili. Haya poa. Haya, nitavumilia. Nipe maokoto.
Wewe siku moja moja utoe ofa.
Ofa tena?
Haya basi nitolee hela huko.
Hamna.
Eti kisa sina ndo maana unanidharau. Ungeitunza heshima na madhaifu yangu. Unalingia jina mpaka unajisahau. Unasahau kwamba wewe ndo mke wangu. Maumivu, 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 maumivu.
Vipi shule mwanangu?
Shule panaendelea vizuri.
Kweli? Siku nikija shule nikajua unafanya madudu.
Njoo uone.
Ila mwanangu, naomba ujisome sana kwa bidii. Usije ukaniangusha, uje kunikwamua. Si unaona maisha tunayoishi.
Naona mama, ndio maana nasoma kwa bidii.
Haya mwanangu, basi acha nikupee chakula mara moja.
Haya.
Oh. Wangu huyo.
Wow, mume wangu kipenzi, ndio umerudi?
Ndio nimerudi. Mbona hata kupokea zawadi upokee mke wangu?
Nakujua vizuri. Hapo ulipo hujanibebea hata zawadi. Kila siku ahadi ahadi tu afu unarudi mikono mitupu.
Kwa kama sina zawadi wewe huwezi kunipokea. Oh. Wow. Nilikuwa nimekumisi sana mke wangu. Mbona uko kimya sasa?
Hamna.
Sasa umesikia mke wangu? Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Ukanipikie chakula. Nimemisi sana mapishi yako. Ni muda sana sijapata mapishi yako.
Mimi nimechoka hapa.
Mke wangu, unachokaje na kutwa mzima umelala humu ndani?
Jamani, Jamani, nakati nimetoka muda si mrefu, nimeenda barabarani, nimenunua chipsi, nimerudi, nimekula, ndo umenikuta nimekaa.
Yaani mke wangu unavyopenda viazi wewe, mpaka uje uote humo tumboni hivyo viazi vyenyewe. Ah, sawa.
Eti kisa sina ndo maana unanidharau. Ungeitunza heshima na madhaifu yangu. Unalingia jina mpaka unajisahau.
Oh, Shem. Karibu.
Asante Shem, vipi hali?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Vipi jamani, nimemkuta?
Ah, yuko kazini.
Yupo kazini.
Mm.
Sasa kuna simu yake hii aliileta kazini mtengenezee, iliingia maji. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ikiwezekana akifika basi umpasie, umwambie nimeleta simu yake.
Karibu nani umsubiri.
Asante Shem, siku nyingine hamna shida.
Haya.
Eti kisa sina ndo maana unanidharau. Ungeitunza heshima na madhaifu yangu.
Hivyo mwanamke, unanijia sasa hivi saa ngapi? Na unajua kabisa toka asubuhi mimi sijala.
Lakini mume wangu nilikwambia uje mchana mgawani kula.
Wewe mimi ukuja kula hotelini. Nimeoa humu ndani ili mwanamke aje nifanyie nini?
Mume wangu leo nilikuwa na wateja sana.
Yaani kwa hiyo wateja wako ni bora kuliko mimi? Hao wateja wako bila mimi wangekujua wewe mwanamke.
Basi twende ndani nikakupakulie mume wangu.
Kanipakulie ndani chakula? Pakua hapa hapa, kwani mimi nimeshakwambia nina njaa? Pakua chakula nile hapa hapa.
Si vizuri kupakulia hapa nje. Twende ndani nikakupakulie.
Wewe mwanamke unabishana na mimi eti? Hivi nikufanya nini wewe mwanamke?
Hapana mume wangu.
Nikufanya nini wewe mwanamke? Eh? Kwani unakuwa unanisumbua sumbua? Eh? Kila ninachokwambia unielewe kwa nini? Atwende ndani kanipakulie chakula.
Maumivu.
Mama, pole sana mama yangu. Najua unapitia magumu, ila haya yote yataisha. Nakumbuka juzi baba nilimwomba 1000 tu ya kufanyia mtihani, lakini alininyima. Japokuwa wewe unanipenda na kunithamini mama yangu, ulinipa. Mama, nitasoma kwa bidii ili nije kukusaidia mama yangu. Sitakuacha hivi hivi uteseke katika haya maisha. Nakuomba tuvumilie mama.
Nipake haraka haraka hapa tuondoke.
Igeko kiwanja.
Shoga yangu. Yaani hadi wanja wa 500 shoga unashindwa kununua kweli jamani. Biashara tunafanya wote. Sasa hivi unaniambia huna hela. Kila siku unalalamika. Aya. Upake haraka haraka hapo tuondoke. Na hizo nguo. Ukitoka huko, unapofika unazivua. Kila siku unalalamika, unakopwa unakopwa. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu haya. Sipoleta hela unategemea tunaishije? Wewe mama nyumba tunalipeje hiyo hela?
Shogangu, nimechoka masimango. Maana kila muda unanisema. Ah, yule dada pale nje uliona alivyonichamba. Shogangu, siku zingine hazilingani. Mimi mwenzie wiki nzima nakopwa. Sirudi hata na mia. Usiponistiri wewe atanistiri nani? Wewe unanisema, yule dada kule nje jirani ananichamba. Na wewe unaona unafurahia kweli? Sio vizuri. Inabidi mimi na wewe tufichiane siri.
Shoga yangu sio masimango. Mimi hapa nakwambia ukweli, wewe kila siku unasema unakopwa. Kweli jamani? Sasa kule unaenda kufanya nini? Si bora tu ulale nyumbani tu mtu julikani. Kila kitu nanunua mimi hadi hela ya kula, binti nakulisha. Kaa, nachoka. Nachoka kabisa. Nionee hata huruma dada. Ona kama jana. Jana kila mteja anakuja dada unaondoka naye wewe. Kila mteja anayekuja unaondoka naye wewe. Sasa unaniambiaje kama huna hela? Jana umekula vichwa vingi dada. Alafu unaniambia sasa hivi hauna hela. Nakuomba chonde chonde. Leo jitahidi dada. Hela ikija hapa ionekane. Yaani utakaporudi hapa asubuhi, hela dada ionekane. Maisha yenyewe magumu, tusaidiane. Hebu tufanyeje tuondokaje?
Dirisha limefunga. Tuondoke. Mambo.
Poa.
Vipi?
Ah, mambo.
Poa.
Wazima.
Wazima. Tupeleke hapo kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe. Wote wawili 4,000.
Wewe naye mgaigai.
Kweli 4,000 wachukua.
Ah, tuondoke.
Ina maana ananicheat. Meseji kabisa imeandikwa eti mume wangu nimekumisi. Nimemisi ndizi yako. Kakosa nini kwangu? Najitoa kwa moyo mmoja, nimempa kila kitu, lakini leo ananifanyia hivi. Lakini sitapoa, tamuonyesha.
Oya, nani hapo?
Ungeitunza heshima na madhaifu yangu, unalingia jina mpaka unajisahau, unasahau kwamba wewe ndo mke wangu.